Karibuni wadau wangu mnaonifuatilia katika chaneli yangu ya Swahili Bongo DV Lottery. Kwenye video hii ya leo nataka niendelezee hatua kwa hatua zinazo involve kuanzia kufanya application ya Green Card Lottery au kufanya application ya DV program mpaka kuja kupata ile visa. Sasa bila kuchelewa, ngoja nianze kuwatajia hizo hatua. Hatua ya kwanza ni kufanya application ya Green Card Lottery au nasema application ya DV program. Na hii application huwa inafanyika kuanzia mwezi Oktoba, mwanzoni mwa wiki ya mwezi Oktoba mpaka mwanzo wa mwisho wa wiki ya mwezi Novemba. Sasa kipindi hichi ndo kipindi cha kufanya hizo application. Kwa application inakuwa ni ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya ni kusubiri. Umeshafanya application yako, umesubmit, umepewa confirmation number. Unachotakiwa kuendelea ni kufanya nini? Kusubiri. Unasubiri nini? Ni kusubiri majibu yatapokuja kutoka mwezi Mei ambao ni mwakani. Kwa mfano mwaka huu 2021 applications zinafanyika kuanzia mwezi Oktoba mpaka Novemba. Kwa hiyo ukishafanya application yako, ina maana utasubiri mpaka mwaka 2022 mwezi Mei ili kuja kuangalia majibu yako. Sasa kipindi hichi unatakiwa uendelee na maisha yako tu kama kawaida na uwe kama umesahau kama ulifanya applications za Green Card Lottery. Yaani uendelee tu na kazi zako na kuendelea kufanya issue zingine kama kawaida. Sasa baada ya hapo, ikifika mwezi Mei mwakani, utaingia kwenda kucheki kama umeshinda Green Card Lottery au kama umechaguliwa. Na njia ya kucheki, na maana kumbuka, baada ya kusubmit ile form unapewa ile kitu kinachoitwa confirmation number. Baada ya kuchukua hiyo confirmation number, sasa result zikitoka, sasa hiyo confirmation number yako ndio inakuwa kama funguo ya kwenda kuangalia hayo matokeo. Baada ya hapo sasa, ukiangalia matokeo ukikuta umeshinda, very good, unaendelea na process zingine. Ukikuta hujashinda, basi fanya preparation, subiri DV lottery zingine zinazoendelea kuja huko mbele. Lakini kama umeshinda, kinachotakiwa kufanya au kinachotakiwa kufuata hapo ni kujaza fomu inaitwa DS2 60. Hii fomu ni fomu ambayo iko online kwa ajili ya kuombea visa ya uhamiaji kuelekea Marekani kupitia njia ya DV program. Ukishajaza hii fomu, unachotakiwa kufanya ni kuisubmit, na hii fomu unatakiwa ujaze mapema iwezekanavyo ili uweze kuisubmit kwa KCC. KCC hii ni taasisi ambayo inadili na kuprocess hizi immigrant visa zote zinazohusiana na DV program. Baada ya KCC kusubmit ile form kwa KCC, utasubiri ndani ya kipindi labda cha wiki kama 6, wiki 6 na kuendelea. Baada ya hapo KCC wenyewe watakutumia email. Hiyo email itakuhitaji wewe usubmit document za hizo unatakiwa usubmit kwenda KCC, na unachotakiwa kufanya utaziskani zile original copy za document zako zote, alafu utatuma kupitia ile email zao, ile email yao ambao walikutumia kwamba unatakiwa usubmit nini hizo document. Baada ya hapo sasa, baada ya kusubmit hizo document, utasubiri tena mpaka pale utapoambiwa sasa ni wakati wa kwenda kufanya interview yako kwenye ubalozi wa Marekani. Na kipindi hicho kabla ya wakisha kutumia hiyo email kwamba ume scan document zako umesubmit, kinachofuata utasubiri mpaka hiyo process zote wazifanyie process zile document zako, zikiwa ziko okay, basi utakuwa notified kwamba unatakiwa uende kufanya, uko tayari kwa, unatakiwa uwe tayari kwa ajili ya kufanya nini, interview katika ubalozi wa Marekani. Sasa kufanya interview hauendi tu direct. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uombe appointment ya kufanya nini, ya kufanya interview kwenye ubalozi wa Marekani. Na ukishaiomba hiyo appointment, wakikupangia appointment, watakwambia unatakiwa uende kufanya medical check up. Hiyo medical check up kuna special clinics ambazo zimewekwa au zimechaguliwa na ubalozi wa Marekani kwa ajili ya kufanya nini, ya kufanya medical check up. Hauendi tu kwenye hospitali yoyote na kwenda kufanya nini, medical check up. Kwa kuna special clinics ambazo zimechaguliwa kwa wale watu ambao wameshinda green card lottery Ili uende kufanya medical check up kwa ajili ya visa. Baada ya hapo ukishafanya medical check up utatakiwa uende kufanya sasa interview. Na utapoenda kufanya interview utachukua document zako zote ambazo umeambiwa uende nazo. Ukifika kufanya interview yako, ukipewa ile visa, baada ya hapo ukishafanya interview, ina maana kama umepewa visa utakuwa umepewa visa. Ina maana sasa itakuwa wewe tayari kwa ajili ya kuimmigrate kwenda US. Yaani umefanya interview, umefanikiwa, umepewa ile visa. Kinachoendelea baada ya hapo ni wewe kujiandaa kuhama kuelekea Marekani. Na hiyo visa inakuwa ni visa ya muda wa miezi 6. Kwa ndani ya miezi 6 unatakiwa uhakikishe kwamba umeshafanya nini? Umesha immigrate kwenda Marekani kwenda kuanza maisha yako mapya. La sivyo visa ile ina expire ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ukichelewa ndani ya miezi 6 utashindwa ku immigrate kwenda US. Asanteni sana, msisahau kusubscribe.